Na taarifa hiyo tuangazie taarifa inayofungamana na elimu ambapo mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama anataka viongozi wa muungano wa Kuppet kuchukuliwa hatua za kisheria kwa madai ya kuvuruga shughuli za shule wakati wa mgomo wao, kama anavyotuarifu Fobiana Tome.
Matamshi ya Wanyama yanajiri baada ya viongozi wa Kuppet na baadhi ya walimu kuvamia baadhi za shule katika kaunti ndogo ya Webuye. Wanyama anasema ikiwa walimu hao wanagoma basi itabidi wakae nyumbani badala ya kuharibu vifaa vya shuleni na kufukuza wanafunzi shuleni.
Kwa sababu walimu wameenda DB ati kwa sababu wako kwa strike wamevunja vunja vioo ya shule. And these are teachers. Sakoya, it is very unfortunate. Because you have a right to strike and that is your constitutional right. But still, where your constitutional right ends is where our constitutional right starts.
Hata hivyo, Wanyama ametaka uchunguzi kufanywa kwa haraka na hatua kuchukuliwa dhidi ya wanachama wa Kuppet waliovamia shule ya Webuye DEB na kuvuruga wanafunzi waliokuwa wanajiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa.
So all of us, we have a right to do what we are supposed to do. Sisi tunahangaika kujaribu kujenga mashule. Hao wazazi wanahangaika kulipa fees.
Usemi huo wa Bwana Wanyama umetiliwa mkazo na baadhi ya wazazi wa shule hiyo wanaotaka walimu wanaoshiriki mgomo kutoruhusiwa kuvuruga amani na masomo ya wanafunzi.
Sijui kama sisi kama taifa we were ready for a constitutional order. Because when the court now suspends the strike, we are seeing teachers still going into schools, evicting teachers, even harassing the students. Like my school near where I work from. Should we say that they are goons? Because they enter schools with their agitation, they enter schools, harass children, chase them away. Kwanza kama mimi nina mtoto ambaye naishi naye anakuwaga sickle cell na ni mdhaifu sana. Hao watu wamekuja wamefukuza hao watoto, sasa analalamikia kuhusu kifua, which mimi sasa I have to come in, chip in kumsaidia matibabu kwa kitu ambaye najua hawa ni walimu wameenda shule, they are professionals. Why could they not work professionally?
Nikiripotia Tandao TV moja kwa moja kutoka kaunti ndogo ya Webuye, kaunti ya Bungoma, mimi ni Fobian Tome.